Walhasad idha dakhalat ala albayti, husda, kijicho vikiingia kwenye familia, kathrat fihi mashakiluhum, matatizo ndani ya ile nyumba yanaanza kuongezeka. Wasdadat masaibuhum, mitihani ikitoka hili naingia hili, ikitoka hili naingia hili. Wanasema wanazuoni, waqad yataqatalun ala atfa alasbab, wanaweza wakapigana familia, kaka na mdogo wake, baba na ndugu yake, dada na kaka yake, ala atfa alasbab, sababu ya kijinga ilikuwa inatafutwa iwashwe moto ule. Sababu ya kijinga sana inapelekea watu wanakuja kugombana. Tishu, kamba, pasi inayotumika ndani ya kupigia nguo, familia inaanza kugombana pale. Kwa nini? Hasadi tu. Leo vituo vya ruqya vinaongezeka kila kukicha. Waislamu hawataki kusoma Qur'ani, hawataki kuleta adhkari za kisheria. Ndio maana ndoa nyingi zinaachika. Kazini watu wanakwenda kufanya kazi hawajielewi, majumbani tabu, mashaitani wanapata fursa sasa ya kuwachezea watu. Tumefungua milango sisi wenyewe, kwa sababu ndugu zangu katika imani, tuko mbali na maelekezo na maagizo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.